Mjini. Wakaniambia viongozi wangu kwamba hapa mjini Geita bado maji yanatoka siku moja, siku moja Jumanne, na kwamba wanageita mjini wanakunywa maji kwenye madimbwi. Nikawabishia, ambia Geita mjini watu wanakunywa maji kwenye madimbwi, Geita ya dhahabu. Wakanizungusha kwenye madimbwi hayo Geita mjini, alafu dhahabu inatoka hapo. Na hiyo hali niliyoiona Geita mjini ndio niliyoiona kwenye maeneo yote yanayozunguka ziwa Victoria. Sasa mimi nawaambia wananchi wa Geita, Rais Mkapa alianzisha mradi wa maji kutoa ziwa Victoria kuyapeleka Tabora, na mradi unaendelea yaende mpaka Dodoma. Ninajua kwamba serikali ina miradi kama hiyo katika maeneo ya kanda ya ziwa, hata kutoa hapo ziwa Victoria kupeleka hapo Geita, lakini kiwango cha fedha zinazotengwa na kuharakishwa kwa mradi hauoni ule userious kama ambao unauona kwa miradi inayoenda Tabora. Na sisi rai yetu kwa Rais Samia Suluhu Hassan, Geita nayo ina mchango wake kwa taifa. Miradi yake ya maji ipewe fedha nyingi zaidi. Takwimu rasmi za serikali zinaonesha usambazaji wa maji katika maeneo mbalimbali. Kilimanjaro maji ya mabomba wanapata zaidi ya 80%. Takwimu hizo za serikali zinaonesha kwa hapa Geita haizidi 15%. Sasa Kilimanjaro wanachangia nini na Geita nao wanachangia nini katika uchumi wa taifa? Ni wakati muafaka wa kumfikishia ujumbe Rais Samia Suluhu Hassan kwamba mpaka mwaka 2025 kama miradi ya maji, miradi ya uhakika ya maji haitokamilika katika mkoa wa Geita, ikiwemo katika jimbo lenu hili la Geita, basi 2024 uchaguzi wa serikali za mitaa na 2025 uchaguzi mkuu uwe ni uchaguzi wa kutoa fundisho na kuonyesha hasira zetu kwa serikali ya CCM ambayo imewapuuza wananchi wa Geita. Nikiwa kwenye mkutano wa hadhara Ilemela, na ninarudia hapa Geita kwamba ni aibu, ni aibu ya kihistoria kwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kunywa maji pamoja na ng'ombe. Ni aibu kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshatupa yale maji. Kazi ya serikali ni kuyanyonya, kuyasambaza na kuhakikisha kwamba yanakuwa salama. Na vyama vya siasa tunapaswa kurudia maneno hayo kwamba ni aibu kwa serikali ya awamu ya sita kuruhusu watu wa kanda ya ziwa wapate shida ya maji wakati maji yako ziwani. Na tuseme hivyo bila woga.
Maji haya yanategemewa na sehemu nyingi, Nyankumbu huko wapi, Bomani, ni hapo wanakuja, na hivi ndio vyombo vya asili, unaona kama Rwenge, Bibi Hadija, Nyamalembo. Kwa hiyo sasa haya maji kulingana na ndege jinsi walivyo, kidogo yameshaleta changamoto, watu wanasema maji haya sio mazuri, unaona kidogo yana vimelea vya wadudu, lakini kulingana na ile changamoto, na sio kweli eti yana vimelea, mazingira ndio machafu kwa sababu anakunya. Kama ni maji tunajitahidi kuyafanyia usafi, unaona. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano viongozi wake kidogo waendelee kutusikiliza na sisi wananchi, unaona tunahangaika kiwastani. Angalia hata uzio jinsi ulivyo, Unaona? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kulikuwa na uwezekano rais haya mamiti wangeyapunguza kidogo. Unaona, tungeruhusiwa ili tuyapunguze, tufanye kuyafukuza haya mandege. Maana na hakuna kisichowezekana, ndugu mtangazaji, mwandishi wa habari. Unaona? Kama ndo anawezekana kuhamisha wanyama, inakuwaje hao ndege wanashindwa kuwahamisha? Unaona? Maana tuko kwenye makazi ya watu na maeneo ya kisima. Na hisi mmezunguka kila pande, mmepaona mazingira kiasi sio mazuri, na vile vile wananzengo wa huu mtaa kero zetu wanamwaga uchafu huku, na wao wananzengo ndio tena wanapeleka habari mbaya kwamba eti maji ya huko machafu, mazingira ya huko machafu, na ni nzengo za hapa hapa tu majirani tunaoishi.
Wakisha yatoa haya, ndege zitajisaidia kwa huko, hayataweza kutua humo, na maana hata kama maji yataenda sawa, lakini wadudu watabaki hamo mule. Wewe uweze kuona palivyokaa. Panaonekana kabisa, yani pako vibaya kabisa. Ingawaje mwenyekiti alisaidia kwa hapa, lakini hajasaidia inavyotakiwa. Hamna. Hata nyewe mmeona.
Hali mbaya sana. Hali mbaya. Kwa sababu
Yaani wangekubali tu. Sawa. Ila haya ya
basi sawa, tumepokea.
Kama tunashukuru sana.
Na tutapeleka salamu zenu.
Angalia hata.